Media, chaneli ambayo inakuletea mafundisho katika nyanja tano: katika afya, saikolojia, theolojia, ujasiriamali pamoja na sanaa. Siku ya leo tunajifunza somo la saikolojia kwa maana ya sayansi ya tabia ya binadamu, saikolojia ya binadamu. Lakini somo hili pia litakuwa na mrejeo wa theolojia, litakuwa ni mchanganyiko wa sehemu mbili, itakuwa ni theolojia pamoja na saikolojia, vyote viwili vitakwenda pamoja. Ni somo ambalo litakuwa na mfululizo wa sehemu kadhaa, kwa itabidi tufatane pamoja. Somo lenyewe linahusu ndoa. Leo tuko ndoa sehemu ya kwanza. Tutajifunza kuhusu ndoa ambayo pengine hujawahi kuisikia kwa mchungaji wako wala kwa shehe wako wala hata kwa mzazi wako. Takufundisha ndoa ambayo ndiyo kusudi la Mungu, ndoa ambayo ndiyo original concept ya ndoa tangu kuumbwa kwa mwanadamu, kitu ambacho Mungu alidhamiria mwanadamu akiishi, kwa sababu ndoa ndiyo taasisi kongwe kuliko taasisi zote duniani. Ndoa, taasisi zingine zote zimeikuta ndoa. Muasisi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Kwenye ndoa tukiwekeza vizuri, tuna uhakika wa kupata wachungaji, mapadri na watawa na mashehe kwa 100%. Na tusipowekeza vizuri kwenye ndoa, tuna uhakika wa kupata majambazi, vibaka, makahaba kwa 100%. Kwa hiyo ndoa ni taasisi ambayo imejitosheleza. Inaweza ikatuharibia jamii ama ikatutengenezea jamii. Ndoa moja ikipona, jamii inapona. Jamii ikipona, taifa linapona. Vita yote inayoiona duniani, changamoto zote, wanasema si vita za kiroho, sijui nini, yote vyote vipo kwenye kusakama ndoa. Tunapoona habari za ushoga, habari za nini, vyote vinapambana kuua taasisi kongwe inaitwa ndoa. Kwa hiyo ndoa ndio taasisi inayopigwa vita na taasisi nyingi duniani. Unaposikia taasisi za mfumo sawa, za nini, haki sawa na kadhalika, vyote vinapambana juu ya kuhakikisha ndoa inakosa mamlaka. Sasa leo ukifuatilia maada hizi mpaka tunafika mwisho, kwanza nikuhakikishie utakuwa umejifunza juu ya ndoa asili na utaimarisha ndoa yako na mahusiano yako na jamii. Cha pili, utakuwa umejifunza theolojia ambayo pengine unaweza kuwa hujawahi kuisikia kokote. Nikusihi tu, kama hujasubscribe, subscribe sasa, ili utakapoendelea na makala hizi usikose hata moja. Naitwa Academician Nyagabona, nyuma ya kamera yuko director mkubwa sana, Director Kenny Ukiz. Asante, twende pamoja. Asante kwa kusubscribe. Sasa tunaendelea. Ndoa sehemu ya kwanza. Nitaianza taratibu kujenga hoja ili kukupeleka ambako nakusudia tuende. Hii ni sehemu ya kwanza tu. Tunapoongelea ndoa, tunaongelea taasisi ambayo taasisi zote duniani zimeikuta, yenyewe ikiwa ndiyo taasisi kongwe. Ndoa ndiyo taasisi yenye taasisi zote, yaani mfumo wa mahakama umo kwenye ndoa, mfumo wa uchumi wa hasibu wamo kwenye ndoa, mfumo wa serikali yote wa rais, waziri mkuu, makamu na kadhalika, wote umetoka kwenye ndoa. Ndoa ndiyo taasisi iliyozaa mifumo yote duniani unayoiona, lakini ndio taasisi ambayo mifumo ambayo imetokana na ndoa imekuja kuikandamiza hiyo ndoa. Sasa ili tuiongelee ndoa kwa ubora na usahihi wake, tunarudi kwenye mwanzo wa ndoa, wa concept ya mwanzo, original concept ya ndoa ilikuwa ni kitu gani? Kwa kufanya hivyo, nitanukuu, nitarudi kwenye maandiko. Sitakuwa nikinukuu andiko kwa andiko, lakini nitakupa kama story. Kwa baadhi ambayo nitasoma ni sawa, lakini mengine nitakupa kama story ambayo naamini hata kama ukiwa msomaji wa kawaida wa Biblia utakuwa unakwenda pamoja na mimi. Ndoa imeasisiwa na Mungu mwenyewe pale alipomuumba Adamu, kisha akamwona Adamu asiwe peke yake, akampa msaidizi wake Eva. Sasa tuanze. Cha kwanza, ndoa, tunaona muasisi wa ndoa ni Mungu. Alimuumba Adamu, then akamuumba Eva. Hakumuumba Adamu na Adamu wala Eva na Eva. Alimuumba Adamu alafu akampa Eva. Yaani ndoa ni kati ya jinsia mbili tofauti, jinsia ke na me. Hiyo ndio kusudi na original concept ya ndoa. Lakini kwenye ndoa tunaona kitu kimoja. Aliyekuwa na kazi kwenye ndoa, aliyekabidhiwa majukumu ya kazi ni Adamu, sio Eva. Eva alikuja kumsaidia Adamu majukumu yake. Yaani majukumu ya Eva yalikuwa yanapangwa na Adamu, sio Eva alikuwa na kazi. No, kazi alikuwa nayo Adamu, kwa sababu kabla ya Eva kupatikana, Adamu alikuwa na sifa tano ambazo alikuwa nazo kabla hajapewa Eva, ambazo mwanaume yoyote anapaswa kuwa nazo kabla hajapewa msaidizi. Sifa ya kwanza ya Adamu alikuwa Edeni. Edeni kwa Kiebrania maana yake ni mahali pazuri pa Mungu. Edeni, mahali pazuri pa Mungu, mahali penye uwepo wake, mahali pazuri pa Mungu. Maana yake dunia nzima ilikuwa sio Edeni, ila Edeni kalikuwa ni kaeneo maalumu ambako kalikuwa ni kaeneo kameandaliwa maalum, mahali pazuri pa Mungu. Kwa hiyo mwanaume yoyote kabla ya kupata msaidizi anapaswa kuwa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa imani yake anapaswa kuwa kwenye uwepo wa Mungu. Sifa ya pili ya Adamu kabla hajapewa Eva, alikuwa na ujumbe wa kumpa mkewe. Yaani habari za ule mti gani usile mti gani aliambiwa Adamu. Kwa mwanaume yoyote anapaswa kuwa na ujumbe wa kumpa mkewe. Kwa hiyo mchungaji au shehe wa kwanza au padri wa kwanza wa familia ni baba. Anapaswa kuwa na ujumbe wa kumpa mkewe. Neno alipewa mwanaume Adamu ili alifikishe kwa Eva. Sifa ya tatu ambayo alikuwa nayo Adamu kabla hajapewa Eva, Adamu alikuwa anajua kazi yake, kwa sababu aliumbwa kutawala dunia, na tumfanye mwanadamu kwa sura na mfano wetu, wakatawale duniani. Adamu alikuwa anajua kazi yake, aliumbwa kuwa meneja wa dunia, sio mkurugenzi wa dunia. Mkurugenzi ni Mungu, Adamu ni meneja. Vitu vyote viliwekwa ameneji. Ana manage kwa faida yake mwenyewe, kwa utukufu wa Mungu. Kwa Adamu alikuwa anaijua kazi yake. Ndio maana wakati akiwa Adamu peke yake alishaita wanyama majina akiwa peke yake. Alishaanza kufanya majukumu ya kumanage, kwa sababu kuita majina manake ni kuanza kugawanya majukumu ya kuanza kufanya kazi ya kumanage kusudi la kuumbwa kwake. Alishajua kazi yake akaanza kuifanya akiwa Eva hayupo. Kwa hiyo mwanaume anapaswa kuwa na kazi kabla ya kuwa na mke. Kwa nini nasema kazi, sisemi ajira? Kuna tofauti kati ya kazi na ajira. Wanaume wengi wanaanza kufanya kazi wanapofukuzwa au wanapoachishwa ajira. Ajira ni kile ulichokuja kusomea duniani. Kazi ni kile ulichokuja kufanya duniani. Mungu alipokuumba alikuumba wewe ni kama kifaa. Alifikiria kazi yako kwanza ndo akakuumba. Yaani Mungu hakuumba koleo lifanye kazi ya sururu. Hapana, aliumba koleo lifanye kazi ya koleo. Aliumba sururu ifanye kazi ya sururu. Wanadamu wote ni kama spare za gari. Kila mmoja ni kiongozi kwenye eneo lake. Tairi ni kiongozi kwenye eneo la kuzunguka. Hakuna anayezunguka vizuri kuzidi tairi kwenye eneo la mwendo. Na ufunguo ni kiongozi kwenye eneo la kufungua. Hakuna kinachofungua vizuri zaidi ya ufunguo. Injini ni kiongozi kwenye eneo la kuweka mwendo. Hakuna kinachoweka mwendo wa gari yote kama injini. Waya ni kiongozi kwenye eneo la kuconnect na kupitisha umeme. Hakuna kinachopitisha umeme kuliko waya. Lakini vyote vinafanya kazi kufanya gari iwe moja. Maana yake matairi yakifanya kazi ya waya, hiyo haiwi gari. Hali kadhalika waya ukifanya kazi ya kabureta, hiyo haiitwi gari. Mimi, wewe na kila mmoja ameumbwa kufanya kazi yake duniani. Kila mmoja ameumbwa kwa kusudi lake. Mwalimu akifanya kazi ya uaskari harudishi utukufu kwa Mungu. Kadhalika, usifikiri kuwa kufanya kazi ya Mungu ni kuwa mwimba kwaya na kuwa mchungaji. La hasha.
Ukulima, ukilima kwa utukufu wa Mungu umefanya kazi ya Mungu. Dereva ukiendesha kwa utukufu wa Mungu, uliumbwa kuwa dereva ukawa dereva, umefanya kazi ya Mungu. Ndio maana wako wachungaji ambao wamelazimisha kuwa wachungaji, matokeo yake majaribu ya uchungaji yanawazidi, wanakuwa wachungaji wahuni. Kwa sababu yeye ni dereva ambaye amelazimisha kuwa mchungaji, anafanya kazi ya uchungaji wakati ndani ni dereva. Wako wanajeshi ambao wamelazimisha kuwa madaktari na kuwa manesi. Unakuta ni nesi lakini ndani ni mwanajeshi, anafanya kazi ya unesi lakini ndani ni mwanajeshi. Huyu ndio mama wajawazito, atawapiga makofi, atawaharakisha kwenda kujifungua, kwa sababu ndani ni mwanajeshi, anafanya kazi ya unesi katika hali ya wanajeshi ambayo aliumbwa kuwa mwanajeshi. Kwa hiyo kila mmoja anayo kazi yake. Kwa Adamu alikuwa anajua kazi kabla ya kupewa Eva. Mwanaume anapaswa kujua kazi kabla hajapewa mke. Kwa nini? Kwa sababu mke anakuja kumsaidia. Kama anakuja kukusaidia, hauwezi kupata msaidizi anayekusaidia kazi usiyoijua. Huo ni uongo. Shida kubwa ya ndoa leo ni wasaidizi ambao mwisho wa siku wamekuwa wasaidizi, yani vijana wamepata wasaidizi ambao wao wanaosaidiwa hawajui kazi wanaopaswa kusaidiwa. Wasaidizi wenyewe nao wanakuja hawajui wanapaswa kumsaidia huyu mtu nini. Yani anayesaidiwa hajui anachopaswa kusaidiwa. Matokeo yake ndoa zimekuwa sehemu ya kupiga mark time. Wanafungua biashara inakufa, wanauza mkaa inashindikana, wanafungua M-Pesa inashindikana, wanalima inashindikana, kwa sababu mwanaume hajui kazi yake, mwanamke naye anamsaidia mwanaume asiyejua kazi yake. Wanaishia kuzunguka tu, msaidizi hajui, anayesaidiwa hajui. Matokeo yake wanaanza kusema wana roho fatilizi, wanarogwa, wana mizimu ya ukoo, wana nini. Hakuna kitu kama hicho. Ni kwa sababu umepata msaidizi ukiwa hujui kazi yako. Msaidizi anakuja kukusaidia kazi usiyoijua. Sifa nyingine ambayo Adamu alikuwa nayo kabla hajapewa Eva, Adamu alikuwa na uwezo wa kutunza na kulinda. Aliambiwa alime na kutunza bustani. Moja, kulima na kutunza, maana yake aweze kutunza na kuendeleza. Kulima ni kuendeleza, to cultivate, kuendeleza. Kwa hiyo Adamu alikuwa na uwezo wa kuendeleza kilichowekwa kwenye himaya yake. Kwa hiyo maendeleo ya Eva yalimtegemea Adamu. Mungu hakumkabidhi Adamu Eva akiwa mkamilifu kwamba ni finished product. No, Mungu hamkabidhi mwanaume mwanamke aliyekamilika hata siku moja. Mwanamke uliye naye ni raw material, ni wewe uikamilishe upate kilicho bora kutoka kwenye hiyo raw material. Hiyo ni malighafi. Ndio maana mwanamke atafuata dini yako, mwanamke atafuata unachosema, mwanamke atafuata unachomwelekeza. Majukumu ya kazi yanapangwa na Adamu, sio na Eva. Eva anapangiwa majukumu na Adamu. Eva alipangiwa majukumu na Adamu kwa sababu mwenye kazi ni Adamu, Eva ni msaidizi. Msaidizi hana kazi, anafanya kazi ya anayemsaidia. Kwa Adamu alikuwa na uwezo wa kutunza na kuendeleza kilichowekwa kwenye himaya yake. Lakini sifa ya tano, alikuwa na uwezo wa kulinda. Ndio maana Adamu alipewa misuli kwa ajili ya security. Moja ya mahitaji matatu muhimu ya mwanamke ni ulinzi. Kama hujui hilo, angalia kwenye channel yangu hapo hapo ulipo subscribe, tafuta mahitaji matatu muhimu kwa mwanamke, utaikuta. Yako matatu muhimu kwa mwanamke na yako mahitaji matatu muhimu kwa mwanaume, utayakuta hapa hapa kwenye Academician Media, kwenye video zilizotangulia huko utakuta nimefundisha jambo hili. Sasa Adamu alikuwa na uwezo wa kulinda, ndio maana alipewa misuli. Ukimkuta mwanaume anampiga mwanamke, huyu hana akili, ni sawa na mlinzi anayeiba lindoni kwake mwenyewe. Umepewa kulinda, halafu unaiba mwenyewe. Kwa sababu mwanamke umepewa umlinde, lakini sio kumlinda, umuendeleze. Ubora wa mwanamke unatokana na ubora wa mwanaume. Yaani mwanamke ni sehemu ya mwanaume. Mwanaume ni kichwa, mwanamke ni mwili. Siku zote mwili hauongozi kichwa, ila kichwa kinaongoza mwili. Sehemu yoyote kibiblia ambapo mwili uliongoza kichwa, mwanaume alipigwa. Hii inasema kwa sababu kuna watu wa haki sawa, kuna watu wa mafeministi watapinga, lakini mimi siko kubishana na wewe. Mimi niko kukueleza ukweli wa kibiblia ambao kanisa lako limeshindwa kukwambia ukweli.
ambayo sayansi na haki sawa zimeshindwa kukwambia ukweli. Original concept ya ndoa ilikuwa hivi. Adamu, akili ya Adamu ulikuwa ni mfereji wa kupitisha mawazo ya Mungu. Akili ya Adamu ulikuwa ni mfereji wa kupitisha mawazo ya Mungu, na akili ya Eva ulikuwa unapaswa kuwa mfereji wa kupitisha mawazo ya Adamu, ambayo kiuhalisia sio ya Adamu, ni ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana Eva aliambiwa amtii Adamu kwa kila jambo. Enyi wanawake, watiini waume zenu katika kila jambo, kwa sababu Mungu alijua ilipaswa kuwa akili ya Adamu iwe mifereji ya kupitisha mawazo ya Mungu, halafu akili ya Eva iwe mifereji ya kupitisha mawazo ya Adamu. Ndio maana kichwa cha mwanaume ni Kristo na kichwa cha mwanamke ni mwanaume. Ina maana mawazo ya Eva yalikuwa yanapaswa iwe ni sehemu ya fikra za Adamu, na kazi ya Eva ilikuwa kuatamia maono ya Adamu na kuyakuza, kwa sababu mwanamke kiasili ni amplifier. Ukimpa kitu anakikuza, anakurudishia. Ukimpa mbegu anaikuza, anakuwa mtoto, anakurudishia. Ukimpa nyumba anaikuza, unakuwa mji, anakurudishia. Ukimpa matusi anayakuza, inakuwa vita, inakuwa vita yenu. Kwa hiyo mwanaume, uweza, uzima na mauti vipo kwenye ulimi wako. Unachompa mkeo uwe na uhakika atakizidisha mara mbili, atakurudishia. Ukimpa vita atakupa jehanamu. Chunga unachompa mkeo, kwa sababu yeye ni amplifier, anaatamia, anazalisha yale maono, anakurudishia. Ndicho alichoumbwa kufanya. Kwa hiyo akili ya Adamu haikuwa akili inayojitegemea, ilikuwa ni mifereji ya kupitisha mawazo ya Mungu. Alafu akili ya Eva iwe mifereji ya kupitisha mawazo ya Adamu. Kwa hiyo kwenye ndoa hakuna kitu kinaitwa kuishi wawili. Kwenye ndoa anaishi mtu mmoja, alafu mwingine anaishi kwa ajili ya mwingine, kwa sababu mwenye kazi ni mmoja. Sasa shida inaanzia hapo ambapo dunia ya sasa mwanamke anataka awe na kazi yake na mwanaume awe na kazi yake. Hapo hakuna ndoa, ila mnaishi pamoja. Wote ambao wana wanawake wafanyakazi na wanaume wafanyakazi, mwanamke anafanya kazi ambayo sio ya mumewe, hakuna ndoa, ila mnaishi pamoja. Hamjaoana. Kuoana ni akili mbili kuwa akili moja. Ujue kuna kuoana na kuna kuishi pamoja. Wako watu wengi wanaishi pamoja na vyeti vya ndoa, lakini hawajaoana. Kwa nini? Mwanaume anamwambia mke wake, leo usiende kazini. Mwanamke anamwambia bosi ameninyima ruhusa. Nani mwanaume wa huyu mwanamke? Ni bosi au ni mume wake? Automatically ni bosi. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke anasaidia kazi ya Adamu. Kati ya mume wake na bosi, mwanamke anamsaidia nani? Anamsaidia bosi. Kwa hiyo mume wa huyu mwanamke kiuhalisia ni bosi wake, ndio ana amri ya mwisho kwake. Kwa mwanamke anakuwa na waume wawili, bosi wake na mume wake. Hapo hakuna ndoa. Kuna watu wanaoishi pamoja, kuna maroommate na mabedmate. Ndoa maana yake akili mbili kuwa akili moja. Mwenye kazi ni mwanaume, mwanamke anamsaidia mwanaume. Mwanamke anaweza akafanya kazi. Eva anadanganywa na shetani akiwa yuko bize kumsaidia nani? Adamu, majukumu yake bustanini. Yuko engo hii, mwingine yuko engo hii, anadanganywa Eva kwa sababu alikuwa amepewa majukumu na Adamu. Maana yake mke anapaswa kufanya kazi, lakini kazi ya mume. Kwa nini? Kwa sababu mume ameumbwa kuwa mfalme. Mwanaume yeyote anahitaji hali ya kuonekana mfalme kwenye himaya yake, awe msemaji wa mwisho kwa mke wake, akisema kiwe. Sio mwanaume anasema, unamwambia kuna mwanaume mwingine ameninyima ruhusa. Kwa hiyo kumbe mumeo akisema sio final say, final say ni bosi wako, tayari huyo ni mume mwingine. Kwa mwanamke anafanya kazi, kama ni biashara, duka la mumewe. Kama ni ofisi, mumewe ndio mkurugenzi, yeye amewekwa pale ni mhasibu au ni meneja, lakini kazi ni ya mumewe, kwa sababu mwanamke kazi yake ni kumsaidia mwanaume, ndio wajibu wake. Ndivyo ilivyokuwa original concept ya ndoa, ndivyo ilivyokuwa.
Mwanamke hakuwa na kazi yake. Eva hakupewa majukumu yake. Majukumu yote alikuwa amepewa Adamu. Eva alikuja kumsaidia Adamu. Lakini hizi haki sawa za kusema mwanamke apate majukumu yake, ajitegemee, awe na kazi yake, na wanaume walivyo wajinga nao sasa hivi anatafuta mwanamke ambaye ana kazi, tusaidiane majukumu. Ni mwanaume kukimbia majukumu yake, ni mwanaume kutaka kitonga mteremko, kukimbia asili yake, sehemu yake. Kama kuna kampeni kubwa inapaswa kufanyika duniani, sio haki sawa kwa mwanamke, sio kumsaidia mwanamke kiuchumi, unamdanganya. Kwa sababu hizi taasisi za haki sawa zote zinachopigania zinasema tuungane kumkomboa mwanamke. Sasa swali ni moja, nani ambaye ni mkoroni wa mwanamke ambaye mnamkomboa kwake? Ni mwanaume. Okay, mwanaume ndiye kichwa, mwanamke ni mwili. Mwili unakombolewa kwenye kichwa. Inawezekana? Medanganywa sana. Mwanamke ni ubavu, ubavu unatolewa kwenye mwili, unakombolewa kwenye mwili wake. Inawezekana? Kichwa ndio kinaukomboa mwili. Ndio maana anasema Kristo ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Kama Kristo ni kichwa cha kanisa na kanisa ndio mwili wake, yeye kichwa aliukomboa mwili. Kichwa kinakomboa mwili, mwili haukomboi kichwa. Kwa hiyo kama kuna kampeni kubwa ya kumkomboa mwanamke, haitakiwi kufanywa kwa mwanamke, inatakiwa kufanywa kumrudisha mwanaume kwenye nafasi yake aliyoikimbia. Mrudishe mfalme kwenye nafasi yake, malkia nafasi yake ipo automatically. Unamkomboa malkia kutoka kwa mfalme ili apate nini? Mrudishe mfalme kwenye nafasi yake, malkia nafasi yake iko automatically. Mwambie mwanaume atimize majukumu yake kwenye familia, nafasi ya mwanamke atakomboka automatically. Kama hakuna mwanamke, mwanaume atakayemtesa mkewe. Kama hakuna mwanaume atakayempiga mkewe, kwa sababu kumpiga mkewe ni sawa na kujiibia mwenyewe kwenye lindo lako. Kwa sababu kama kila mwanaume atashughulika kumpenda mke wake, maana ampendaye mkewe huipenda nafsi yake, hujipenda mwenyewe. Hakuna anayejichukia, bali atajirisha na kujivisha na kujitunza na kujilinda. Mwanaume akimlinda mkewe, akamlisha na kumtunza na kumlinda, mwanamke gani atashinda barabarani akiuza mchicha? Mwanamke gani ataenda kujipanga kujiuza wakati ana mume ndani ambaye anatekeleza majukumu yote? Mwanaume ametoka kwenye nafasi yake. Ndio maana mwanamke naye anahangaika kujikwamua kutoka kwa mwanaume, kwa sababu mwanaume kwa kampeni kubwa duniani inayopaswa kufanywa sio kumkomboa mwanamke. Huwezi kukomboa mwili bila kichwa kutaka, haiwezekani. Ndio maana mtahangaika mno, hizo haki sawa sijui nini hazitofanikiwa. Sana sana zitazalisha mashoga, zitazalisha vitu vya ajabu, kwa sababu hawa mashoga tunaohangaika nao leo ni matokeo ya mkutano wa Beijing 95. Wakaenda kupandikiza haki sawa, wamama nao wafanye kazi. Wamama wa nyumbani wakapewa majina mabaya, wakaitwa magolikipa, wakaitwa majina ya kila namna yasiyofaa, nao wakachukia jukumu la kwanza la kumsaidia mume ambalo ni kulea watoto, wakalichukia. Nao wakawa bize kutafuta kazi washinde maofisini. Watoto wakakaa na tabia za house girl. Watoto wa kiume wakawa hawaoni wazazi nyumbani, mama hayupo, baba hayupo, watoto wanakuwa kwa kujiongoza wenyewe. Wanashinda kuangalia katuni ambazo katuni zimeinjiniwa kuonyesha hayo mambo ya jinsia moja. Wanashinda kwenye TV, TV zinaonyesha hayo ya jinsia moja. Mwisho wa siku vijana wengi ambao wanahangaika na ushoga sasa, ukiangalia ni miaka 25, 20 mpaka 30 hapo, ambao wengi 95 mpaka hapa tulipo leo. Kwa nini? Wanawake, wanaume walikimbia sehemu yao, wanawake wakatengenezwa nao kuwa wanaume. Kwa wanawake walipotengenezwa kuwa wanaume wakaingiza haki sawa. Leo mwanaume akiolewa mnashangaa, si ndio haki sawa? Mwanaume naye aolewe, ndio haki sawa. Ulichukia mama kulea watoto ukataka na yeye aende akaingize hela, ndio haki sawa. Tunaangalia tulipoanguka, tuangalie tulipojikwaa. Hii ni sehemu ya kwanza ya original concept ya ndoa ambayo ninakurejesha changamoto zote za duniani. Chanzo cha matatizo duniani ni mwanaume hajakaa kwenye nafasi yake, sio mwanamke, kwa sababu kukonda kwa mbwa ni aibu ya mfugaji.
Angalia, kwa nini nasema hiki? Mawasiliano yalikuwa yanatoka kwa Mungu, kwa Adamu, kwa Eva. Kwa Mungu, kwa Adamu, kwa Eva. Kwa hiyo akili ya Adamu ilikuwa mfereji wa kupitisha mawazo ya Mungu, na akili ya Eva ilipaswa kuwa mfereji wa kupitisha mawazo ya Adamu. Kwa hiyo mawasiliano yalitoka juu kuja chini, sio chini kwenda juu. Na ndio shida ambayo hata kanisa leo linafanya hivyo hivyo. Linataka mawasiliano yatoke chini kwenda juu. Adamu wa kwanza alifanya mistake moja, alikosea. Alitoa mawasiliano chini akapeleka juu. Kivipi? Alipoulizwa, je, nani amekwambia uuchi? Je, umekula mti matunda niliyokuagiza usile? Akasema huyu mwanamke. Na huyu mwanamke uliyenipa wewe. Yaani mimi sina kosa, ila huyu mwanamke na huyu mwanamke umenipa wewe. Kwa hiyo wewe Mungu na huyo mwanamke mkayajadili, mimi hayanihusu, mmenikosesha nyie. Mungu umenikosesha na huyo mwanamke uliyenipa. Yametoka kwa Lucifer yakaja kwa Eva, kwa Eva kwa Adamu, Adamu anarudisha juu. Maji yakapanda mlima. Wakati connection ilikuwa kwa Mungu, kwa Adamu, kwa Eva. Hiyo ndio mistake ya kwanza anafanya Adamu. Anarudisha mawasiliano. Sehemu yoyote ambayo nimesema mwili ulisikiliza kichwa, kichwa kilipigwa. Adamu mwenyewe alianza akasikiliza Eva. Adamu ndo adhabu ilianzia kwake kabla ya Eva. Ibrahimu alimsikiliza Sara. Aliyeumia ni Ibrahimu. Anapokuja kuzaa, Ibrahimu anaingia kwa mjakazi anapata mtoto. Alipokuja Sara kuzaa, anamwambia Ibrahimu, mfukuze mtoto wa mjakazi kwa sababu hawezi kurithi na mtoto wa muungwana. Ibrahimu yanamshinda, anarudi kwa Mungu kumuuliza. Mungu anamwambia, mimi sikukwambia atazaa mjakazi, nilikwambia atazaa Sara. Kwa hiyo rudi kwa aliyekwambia uzae na mjakazi mkayamalize. Samsoni anamsikiliza Eva, Samsoni anatobolewa macho. Kokote ambako mwili utaongoza kichwa, kichwa kitapigwa. Kokote ambako mwanamke ataongoza mwanaume, biblically, mwanaume atapigwa. Huo ndio ukweli. Hiyo ndio Bible inachokisema. Hiyo ndio original concept ya ndoa. Ndoa ni kuoana akili mbili kuwa akili moja. Ikiwa hii ni sehemu ya kwanza, tutakwenda sehemu ya pili. Tutakwenda kusoma maandiko ambayo tutaanza kuyapitia kutoka kwenye kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 mpaka wa 30. Alafu tutakuja tujifunze dhambi ni kitu gani, ni kosa gani alikosea Adamu ambacho kinahusiana na ndoa, ni kitu gani ambacho Adamu alikosea kikaharibu utaratibu wa ndoa ambayo mpaka leo tunauona duniani. Tutaona kwenye Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17. Tutajua hata dhambi ni kitu gani. Labda nikwambie, dhambi sio kitendo. Kuzini, kuiba, kusema uongo sio dhambi. Narudia kwa herufi kubwa. Hiyo yanaitwa matendo ya mwili. Dhambi ni kitu gani na ni kitu gani Adamu alikosea? Na ndoa imeongelewaje kibiblia kwenye ile Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 30. Tukutane kwenye sehemu ya pili tukajifunze makubwa mengi, na utastaajabu kuona ndoa ambavyo Mungu aliikusudia sivyo ilivyo na sivyo inavyofundishwa kanisani hata leo, kwa sababu tunao wachungaji ambao ndoa zao wenyewe zina shida kwa kuvunja viapo vyao, lakini wako busy kufundisha ndoa ambayo wao wenyewe hawaijui. Twende tukutane sehemu ya pili. Naitwa Academician Nyagabona, nyuma ya kamera yuko director Kenny Ukiz. Asante sana, usisahau kusubscribe na kumwambia jirani yako. Tukutane wakati mwingine.